Mbughi TV.
Habari, kazi na sala.
Ndugu zangu waandishi wa habari, habari za muda huu. Kwa masikitiko makubwa, sisi wazee wa klabu ya Simba tumeamua kuwaomba ndugu zetu, kuwaita ili muweze kutufikishia ujumbe kwa mama yetu mpendwa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, baada ya kuona klabu yetu inaonewa na kunyanyaswa kwa miaka ya hivi karibuni. Ikumbukwe wazee wetu hapo awali ndani ya miaka 36, mwaka wa 36 walianzisha klabu ya Simba kwa nia ya kuleta furaha, amani, mshikamano na upendo ndani ya nchi. Lakini katika kipindi hiki cha muda huu mfupi, kuna baadhi ya viongozi waandamizi ndani ya serikali wamepoka furaha ya mpira na kuingiza masuala yao ya kibiashara ndani ya mchezo wa mpira. Aidha, viongozi wetu wa chama cha mpira ndani ya nchi hii nacho kimejiingiza katika maslahi binafsi baada ya kutokea udhamini wa mtu anaitwa GSM Group na kampuni tanzu zake ambazo kwa kiasi kikubwa wameiteka ligi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bara. Kwa ufupi, sisi wana Simba hatuna malalamiko ya kufungwa. Kufungwa ni mchezo wa mpira, lakini ni namna gani jinsi timu yetu imepoteza ushindi, hasa kwa juzi, nyinyi wote waandishi wa habari mmeona. Kuna jambo tumelibaini baada ya kutafakari kwa kina, na hasa katika kipindi vya miaka mitatu. Kwanza kuhusu udhamini wa GSM, udhamini ambao hauko katika kanuni wala katiba ya TFF. GSM anadhamini klabu 8 tofauti na kanuni za TFF wenyewe. Kwa nini adhamini timu 8 kwenye ligi moja? Jambo ambalo haliwezekani popote duniani. Lakini kwa makusudi vyombo vinavyosimamia mpira vimemruhusu na kuendelea na udhamini huo. Pamoja na hayo, imeonekana baadhi ya viongozi wetu wa serikali waandamizi, akiwemo makamu mwenyekiti wa rais, juzi juzi mmemsikia ndani ya Simba Day akitamka Yanga Day, ndani ya Yanga Day akitamka wazi wazi kwamba timu ya Yanga itakuwa bingwa na hakuna timu nyingine itakayokuwa bingwa. Ikumbukwe Mheshimiwa Jakaya Mrisho, waziri wa rais mstaafu, kipindi anazindua shughuli za uwanja Yanga, aliwahi kutamka kwamba ukiwa kiongozi timu zote ni zako. Lakini kwa mshangao mkubwa, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Isidori Mpango alitamka bila ya aibu kuipa ubingwa Yanga, ambayo sasa hivi tunaona ni kweli. Pamoja na hayo, juzi juzi tumegundua hasa baada ya tamko la msemaji wa Yanga kijana yule kutamka kwamba wamepindua au wamekuja kupata ushindi kuanzia saa 6 usiku mpaka saa 9, jambo ambalo tulijiuliza kama wazee mara mbili. Lakini tukaja kugundua kulikuwa na baadhi ya mawaziri waandamizi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wenye nia ya mbaya ambao wanaisupport timu ya Yanga, wamekaa kwenda kumteka refari na kumlazimisha aipatie ushindi timu ya Yanga kwa kigezo kwamba timu ya Yanga ni timu ya serikali, jambo ambalo si kweli. Lakini hali kadhalika viongozi wa TFF kwa nini wanafumbia macho maudhia haya makazi ya zote hizi? Tumegundua pia sisi wazee, kuna baadhi ya kiongozi mmoja mwandamizi wa TFF mke wake anafanya kazi GSM, kwa hiyo hawezi akatoa kauli kwa GSM. Kuna kiongozi pia mwandamizi ambaye ni mtendaji katika bodi ya ligi ambaye ndiye wenye majukumu ya kupanga marefa, naye ana kampuni ya kufyagia iko ndani ya GSM. Sasa haya mambo sisi wazee tunajiuliza, makamu wa rais anatamka si Yanga ni bingwa, Mawaziri sita waandamizi wanakuja kumpoka refari kumlazimisha Yanga ipate ushindi. Simba tunakwenda wapi? Ni kweli hizi kauli mama anazijua. Tumeona leo tufikishe ujumbe kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Tupo katika uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Simba walianzisha Simba sio kwa nia ya kuleta ugomvi. Simba ni starehe. Zamani Yanga na Simba tukifungana tunakwenda kusherekea. Kafungwa Simba, Yanga sisi tunakwenda kusherekea Yanga, tukifungwa sisi, tukiwafunga wao na wao wanakuja kusherekea kwetu. Lakini leo mpira unageuzwa kama uadui. Tukimwangalia waziri wetu Mwigulu Nchemba, Mwigulu Lameck Nchemba, yeye ni waziri wa fedha. Najua kabisa Mheshimiwa Rais, unajua kwamba kuna kamati ya maadili ya mtu anayeteuliwa kuwa kiongozi. Kuna fomu inajazwa. Zile fomu utajiri wako unajaza mali zako. Leo Mwigulu Nchemba anamiliki timu yenye uwezo wa usajili matumizi ya bilioni kwenye bajeti anatumia bilioni 14. Mwigulu Nchemba bilioni 14. Yeye ni waziri wa fedha, mtumishi wetu. Wakati yeye anagombana, anapambana na akina Mo mabilionea, anapambana na GSM mabilionea. Mwigulu Nchemba hizo pesa anapata wapi? Kama mtakuwa na kumbukumbu vizuri, aliyekuwa rais wa awamu ya tano Mheshimiwa Magufuli, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi, alimzuia Mwigulu, alikuwa na mashaka naye kwamba asijihusishe na mambo ya mpira. Leo Mwigulu hata kuchangia Taifa Star hachangii, wala hachangii timu yoyote, lakini yuko tayari kununua timu kuigharamia kwa bilioni 14. Hata ndani ya matamshi yake ndani ya bunge, wakati anapowasilisha bajeti ya bunge, bajeti ya nchi, anasema, mkienda kuangalia kwenye Hansard, anasema yeye anawajali watu wake wa jimbo lake pamoja na wanayanga. Nataka nimwambie Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, na anisikie vizuri sana, Ubelgiji kule kuna damu za rangi ya Yanga, kwa sababu sasa hivi kavaa damu ya Simba. Kama haipendi Simba, aende Ubelgiji akatafuta damu ya Yanga aingize, ili damu ya Simba tuletee, kwa sababu ni chuki gani? Mpira sio chuki. Tuna mashaka naye na tunaomba tutumie nafasi sisi wazee kumuomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amwangalie na vyombo vinavyohusika na rushwa vifanye kazi, visingoje mpaka rais aseme. Kuna viashiria vinaonekana, kanuni zinavunjwa na TFF, udhamini unakuwa wa ajabu ajabu. Kuna kipindi GSM aligombea uwenza, lakini bahati nzuri kupitia CEO wetu wa kipindi kile Babla alitoa malalamiko akaondolewa, lakini TFF hao wakaziba mfuko wa kulia, ndani GSM wakatoka kwenye mfuko wa kushoto wakaingia kwenye mfuko wa kulia, wakadhamini timu 8 ndani ya ligi moja. Kwa nini wasidhamini michezo mingine au kwa nini wasiende kudhamini? TFF wameziba macho kwa sababu kuna wengine wakizao wanafanya kazi kule, kuna wengine kampuni zao zinafyagia GSM. Kwa hiyo kwa ya machache tunaomba serikali iingilie kupitia wizara husika, aliangalie swala hili kwa uzito na mapana, kwa sababu vinginevyo tumechoshwa kiasi cha kutosha. Lakini pia na udhamini wa Azam. Azam tunawapenda sana, lakini kwa udhamini wao wa kutotoa marejeo ya matukio ya ndani ya uwanja, nao tuna mashaka nao kwamba pengine huenda mkono wa GSM ama mkono wa hawa mawaziri waandamizi. Leo hatutawataja, lakini kwa niaba ya wazee tunasema tunawapa siku 7 wajitathmini, na vinginevyo tutawataja hadharani. Hatutasita baada ya siku 7 kuanzia siku ya leo. Kwa haya machache, naomba niwapishe wenzangu.
Habari za jioni waandishi wa habari. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia kwa kuwashukuru nyinyi waandishi wa habari kuja na kujiunga na sisi kusikiliza kero zetu. Mimi kwanza nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa usikivu katika kila nyanja na hususan michezo. Kwa hiyo leo tumekutana hapa na wazee wenzangu wa Simba, kina baba na kina mama, kama mnavyotuona tuna jambo letu tunataka waandishi wa habari mlifikishe vizuri kwa Mama Samia na waziri mwenye dhamana. Tumechoka na ndio maana tumeitisha kikao hichi kwa amani kabisa. La kwanza, mpira wetu unaharibiwa na baadhi ya wafanyabiashara wakubwa. Hili mama liangalie na waziri mwenye dhamana. Kwa mfano mtu kama GSM kudhamini katika ligi yetu vilabu vinane ni hatari. Hapa kuna rushwa, kuna rushwa baridi. Na tuliona baada ya kiongozi wetu, maana Yanga wamefikia stage sio kununua wachezaji kutoka Simba tu.
Wamefikia stage mpaka wanaweza kununua viongozi wetu. Nyinyi mashahidi waandishi wa habari. Kuna viongozi wetu wale kununua. Lakini tukapata taarifa za live kabisa katika mitandao hiyo na katika media mbalimbali kwamba watachukua ubingwa kwa miaka 10. Miaka 10 hiyo ndio pamoja na hii tunaizungumzia. GSM kwa nini asidhamini? Kuna mpira miguu wa wanawake, kuna netball, kuna ngumi, kuna darts, kuna michezo chungu mzima. Kwa nini angania katika hii? Ikizingatiwa GSM ni mwanachama wa Yanga, mfadhili wa Yanga. GSM ni Yanga. Hata katika fulana za Yanga unakuta kuna GSM. Leo anakwenda kudhamini vilabu vinane. Hii peke yake tayari wana pointi mkononi kabla ligi kuisha. Kabla ligi kuisha ana pointi tayari. Anadhamini vilabu ambavyo vilabu vinamsikiliza yeye. Kuanzia pesa, jezi, mipira na kadhalika. Kwa hiyo tunatoa wito GSM ajiuzuru mara moja kabla mzunguko wa pili, ajitoe katika kudhamini vilabu. Vinginevyo sisi tutawaambia viongozi wetu wa klabu ya Simba makao makuu na nchi nzima tujitoe katika hii ligi, kwa sababu tunajua kwamba hii ligi ni ya Yanga. Yanga tangaze kuwa bingwa tu, sio tutacheza michezo mingine, kwa sababu Simba Sports ni timu ambaye inashiriki michezo mingi, ngumi, darts, bao na kadhalika. Tubaki huko. Lakini hii ni kusigina mpira wa Tanzania. TFF waliangalie, na TFF wanajua chama cha mpira Tanzania kwamba wanasigina, GSM wanasigina katiba ya TFF pamoja na kanuni. Leo unakuta kuna baadhi ya mechi za mikoani wanaikazia timu ya Simba, lakini wakija kwa Yanga laini wanafungwa. Tayari mdhamini anahusika na hili. Tumezungumza mwaka jana, lakini leo tunatoa tamko sasa kwa Mheshimiwa Rais, tunataka wajiondoe. Hii ni kuharibu mpira wetu. Wafanyabiashara baki wafanyabiashara. Kama unataka kusaidia vilabu wasaidie vilabu. Basi kama unataka kujitangaza GSM, sajili timu, yani timu mbili zinatosha. Yanga na timu nyingine yote. Lakini sio timu 8 mpaka 10, haiwezekani. Mombo ni hajafanya hivi. Simba kuna matajiri chungu mzima wafanyabiashara, lakini hawajafikia hivi. Leo rushwa inakwenda mpaka katika media. Azam wameshindwa kuonyesha matokeo ya juzi. Kuchambua, sio kuonyesha, kuchambua. Maana mpira ukisha kuna uchambuzi kwamba je, ni magoli sio magoli. Lakini kuna baadhi ya waandishi wa habari kujitegemea wamechambua vizuri. Mpira umetoka kabisa, linesman anaona, refa anaona. Nini maana yake? Basi watuambie kama kuna sheria imetungwa kwamba mpira ukitoka kurudishwa ndani unaendelea tu, watuambie. Lakini penalty mbili za wazi kabisa. Kwa hiyo kuna mpango mzima Yanga wachukue ubingwa miaka 10 kwa njia hiyo sio kihalali. Tunataka tucheze mpira. Simba ni timu ya mpira, na ndio maana ina rekodi kubwa barani Afrika mpaka leo. Ndio timu pekee imeweza kutoa vilabu vinne ni Simba Sports kwa pointi zake pale juu. Kwa pointi zake pale juu. Leo Simba ni ya 6 barani Afrika katika 10 bora. Simba ni timu ya kuheshimiwa. Inacheza mpira nje, inacheza mpira hapa. Lakini mpira ujanja ujanja tuendelee. Na hii inapelekea hata kuto kupata timu ya taifa bora. Hatuwezi kupata. Sikuna rushwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Samia Suluhu na waziri mwenye dhamana, rushwa katika mpira ipo kama unavyoona makazini, katika mashirika na taasisi mbalimbali. Naomba TAKUKURU, hebu chekini kitu hii ya udhamini wa GSM. Amekuja kudhamini kwa ajili ya maendeleo au kuna nini pale? Mcheki. Mabilioni ya pesa yanatumika kuijumu Simba. Hatukubali. Watu wanakufa, watu wanaumwa, watu wanapata sukari. Jana mechi imekwisha, kuna mwanachama wetu mmoja Simba amefariki, amezikwa jana kwa lile goli ambalo sio nani la mtu amekufa. Wenye sukari wangapi jana wamepata? Wenye pressure wangapi wamepata? Hatukubali. Hatuwezi kuharibu nguvu kazi ya Tanzania kwa sababu ya watu wachache. Hatukubaliani na hilo. Kwa hiyo tunaongea kwa uchungu kama si wazee wa klabu ya Simba. Tunataka GSM ajiondoe. Vinginevyo tutakwenda kucheza ligi Zanzibar. Hapa mbaki na Jamhuri ya Muungano ibaki Yanga Afrika. Haiwezekani. Sisi tuna viongozi wakubwa, kwa mfano waziri mkuu wa Tanzania nani Kassim Majaliwa ni Simba, lakini umuoni kuingia katika rushwa baridi kama hiyo. Tuna viongozi wengi bungeni, tuna mawaziri chungu mzima. Hiko siku saba zile tuaiteni, tutataja mawaziri ya wote ambao wako Simba, lakini hawajihusishi katika mambo hayo. Lakini kuna wafanyabiashara na mawaziri wako live kabisa, haiwezekani. Hii ni hatari. Mama, naomba, ni hatari kwa sababu Tanzania nzima watu wako ni Simba na Yanga. JW Simba na Yanga, FFU Simba na Yanga, polisi Simba na Yanga, uhamiaji Simba na Yanga, waandishi wa habari Simba na Yanga. Yani sekta zote ni Simba na Yanga. Dini ya Kiislamu Simba na Yanga wapo, Wakristo wako Simba na Yanga, dini zote ni Simba na Yanga. Uliangalia hili. Kama Simba inaonewa kwa njia hii ni hatari. Sisi mboni wana Simba tunakuunga mkono wewe kwa kila jambo. Na tunajua ni msikivu na mpenda michezo. Leo tunafarijika, tumefanya research Afrika nzima, ni kiongozi wa kwanza rais Ambaye anasaidia vilabu barani Afrika katika nchi yake ni yeye. Alikuwa Paulo Biya wa Kamerun, yule alikuwa anasaidia timu ya taifa tu. Lakini Mama Samia anasaidia timu ya taifa na vilabu. Ukifanya vizuri kuna milioni 5. Tunataka nini tena? Kwa hiyo sisi kama ni watoto kwako mama, tunalia, hatutendewi haki. Na hii ni hatari. Leo TFF imekuwa chombo cha kuburuzwa, tukinaburuzwa, kinaendeshwa na remote. Haya yote wanayaona, wanashindwa kuwakemea. Je, kama naamua atajitokeza kudhamini vilabu vinane, kutakuwa na ligi hapa? Hakuna ligi. Kwa hiyo kwa machache haya, mimi niwaombeni waandishi wa habari mtufikishie kwa uzuri katika vyombo vya habari, mfikishie Mama Samia habari zetu zisikatekate, zielezwe vizuri, na TAKUKURU naomba mnichukulie hatua hili, mkaangalie ukweli upo, si hatukurupuki. Wazee si mmetuona hapa, watu wa miaka 70, 75, 60 na kuendelea, sio tumekurupuka sisi, inatuuma. Kuna watu toka ile mechi hawali vizuri, kuna watu toka ile mechi hawaongee vizuri na wake zao, hawaongee vizuri na watoto wao. Hata kazi mtu anakwenda kufanya katika biashara ni mtihani kwa mechi ya kuonewa. Hatuogopi kufungwa. Kufungwa ni moja ya mchezo. Tutafungwa na timu ndogo zaidi kuliko Young Africans. Na mbona hatujalia? Timu ndogo itatufunga sisi. Ndio mchezo wa mpira uko hivi. Lakini je, unafungwa fungwa vipi? Leo Kayoko uliko Simba karibu milioni 30 wamechukia na hawakupendi. Ukitaka akupende ujiuzuru kuwa refa. Ujiuzuru kuwa refa. Kwa sababu wewe utatumiwa hata katika mechi za mikoani. Hawa wanayekutuma atakutumia katika mechi za mikoani ili timu fulani iweze kushinda, timu fulani ipate pointi ndogo. Hatukubaliani na hilo. Narudia tena, Simba wamekuchukia, jiuzuru. Tutabadilisha uamuzi wetu wa kukupenda. Baada ya kusema machache, niishie hapa. Kama kuna mengine nitaongea tena. Inauma.
Habari za jioni waandishi wa habari. Kwa jina naitwa Rehema Peter Mjindo, ni mwanachama wa Simba Sports Club. Kadi namba yangu ni namba 363. Mimi niko hapa, nipo na masikitiko makubwa. Masikitiko yangu kwanza yanaenda kwa refari ambayo amechezesha mechi ya juzi tarehe 19. Sipo kusikitika kwa lile goli, hapana. Nipo nasikitika kwa ajili ya maamuzi yake ambayo ameyatumia kwa kutunyima sisi kama Simba haki yetu ya msingi. Kwa sababu sisi tulikuwa watangulizi tayari tushapata goli, lakini yeye ametuua nguvu. Ndio kisa cha wachezaji wetu nao kurudi nyuma. Kwa hiyo mimi kama mwanachama wa Simba na mzee wa Simba na mdau wa Simba, nipo nampa onyo kali sana huyu Ramadhani Kayoko. Sisi kama na Simba, asituone tumekaa tumenyamaza, tumemtulia, tunamwangalia tunacheka kwa furaha. Hapana. Tunamwangalia kwa jicho la tatu. Kuanzia leo tarehe 21 tunamuomba ajirekebishe. Swala lolote, siku yoyote akichezesha katika timu yetu, iwe tunacheza na Yanga, iwe tunacheza na Coast, kwanza tumuhitaji. Hii kauli tunaitoa kwa TFF na wadau wote, yaani waamuzi hasa hawa watatu na akiwepo huyu Kayoko. Naomba mumpelekee salamu, najua huko aliko anasikia. Hatumuhitaji kuchezesha mechi zetu, sio kama tunacheza na Azam au tucheze na timu gani, hatuhitaji. Na kama tunacheza na Dabi, sisi kama wana Simba tunaiomba TFF na serikali kwa ujumla, tunaomba tupatiwe marefa kutoka nje. Sisi wana Simba hatushindwi, tutawatoa gharama zozote za huyo refa atoke nchi gani, hata kama anatoka bara la Ulaya, tutamgharamia, ataishi na atachezesha siku hiyo kwa vizuri, na mpira utakuwa safi kabisa, hautakuwa na makando kando. Hilo ndio ombi letu, tunawaomba TFF. Na mama pia tunamuomba asimamie haya, ahakikishe kama Simba inapatiwa haki yake ya msingi. Hilo ndio la kwanza. La pili, nipo kwa huyu Mwigulu Nchemba, kwa sababu huyu wapiga kura huko kwake sio wana Yanga peke yake, kwa sababu kuna wana Simba kule wapo. Hizi kauli zake anazozitoa kuwa yeye anawaheshimu wana Yanga, ina maana wana Simba wa kule kwake hawaheshimu. Kwa hiyo tukitoa kauli kama wana Simba wote wasimpigie kura 20, 25 anatoboa. Kwa hiyo tunampa onyo ili hizi kauli aachane nazo na tuzihitaji. Na sisi Simba sio kama hatuna viongozi wakubwa au mawaziri sijui manani, tunao.
Na tuna mawaziri wengine, viongozi wengine ambao wanasimba wenzetu wana vyama vyao, lakini sisi hatutaki kwenda huko. Tunaamini serikali yetu ya CCM inafanya kazi vizuri na sisi tunaiunga mkono. Lakini leo tukisema tuende kwenye chama kingine ambacho kwa sababu tunajua huku kuna kiongozi ambaye ni mwanasimba mwenzetu tumuunge mkono, tunajua tutakuwa tumekiuka maadili ya nchi yetu, na sisi hatutaki kufika huko. Kwa hiyo naomba mtupelekee salamu zetu kwa mama yetu, mama jemedari wetu ambaye tunamtegemea na uongozi wake ni mzuri na tunauamini, asimamie haki ya wanasimba. Naomba kuwasilisha.
Habari za jioni waandishi wa habari. Na wasalimu kwa jina la Tanzania.
Kazi iendelee.
Naitwa Jafari Ali Mlete, mzee wa Simba na miaka 64. Kadi yangu 00114 ya zamani kabisa. Sisi leo hatuna malalamiko wazee, na wala hatuna shida kumlaumu mtu, ila leo sisi tuna ujumbe rasmi tunataka kuufikisha kwenu ili muweze kuufikisha sehemu inakostahili kwenda, kwa sababu tukikaa kimya basi hizi haki nyingi za watu zitapotea. Sawa sawa. Mpira wa Tanzania umevamiwa na watu waliovamia mpira wa Tanzania wanataka kuharibu katika energy, katika image moja mbaya sana. Timu ya Simba ina brand kubwa. Timu ya Simba inakusanya katika raia milioni 60 unaweza kukuta wanachama ni milioni 20 au pamoja na mashabiki wao. Hawa ndio wanaotengeneza amani ya nchi hii. Mpira ni starehe, lakini ni starehe ya karaha. Inagharimu mali, inagharimu maisha. Mchezo wa klabu ya Simba na Yanga katika dabi yao imemuondoa mtu mmoja wa Simba, amezikwa jana, na wengineo hospitalini wamezidiwa. Haya kama wazee hatuwezi kuyaacha yaendelee tu hivi hivi, wakati tunajua kabisa kwamba kuna chanzo. Mwenzangu ameongelea vizuri chanzo cha kuharibu haya mambo, lakini mimi nataka kuongea jambo moja. Waamuzi hawa hawa ndio wanaopangwa. Utamkuta Risasi, utamkuta Arajiga, utamkuta bwana Kinoko, nani?
Kayoko.
Kanyoko.
Kayoko.
Kayoko.
Kata Kanyoko sawa.
Hawa ndio wanaochezesha mechi za Simba. Simba inapokuwa kwamba sasa lazima waondolewe au wapunguze pointi, basi atakuja Arajiga. Au Simba lazima mechi afanye vibaya, atakuja Kayoko. Au Simba lazima mechi hii apambane kwelikweli, atakuja Risasi. Na nyinyi waandishi mnaona kabisa katika tathmini nzima ya mpira unavyochezwa. Kwa nini tunasema kwamba waamuzi wanaleta matatizo? Tunaangalia kwamba kuna sheria 12 zinamuongoza mwanamuzi katika ground. 17. Mchezaji anapocheza faulo zaidi ya 3, huyo anastahili onyo kali. Lakini kwa Banka hawezi kuona hivyo wala kwa Mudathiri. Na ninatarajia kwamba wachezaji wengi wataenda kuchezea Yanga kwa sababu wako huru. Unamwona jana Chama anatabasamu, haguswi, hasukumwi, hapigwi kiatu. Unakuta kwamba mchezaji kama Banka anacheza rafu zaidi ya 7, 5, 4, Boka anacheza rafu 3, Mudathiri anaangusha mtu ndani ya box, refari haoni. Tena nakwambiaje, hiyo umejilegeza, tembea, inagharimu maisha ya watu. Nyinyi waandishi wengine wa mko Simba na wengine wako Yanga, lakini hawa wanapata waamuzi maagizo yao kutoka kwa nani? Sisi tumeanzia hapo kutafuta hili tatizo. Tatizo hili limeanzia kwa bwana Ali Kamwe, msemaji wa bwana Dar es Salaam Yanga ya Afrika. Huyu Ali Kamwe alisema hivi, wamepindua meza saa 9 usiku. Pale sisi ndo tupaenda kuangalia meza hii imepinduliwa vipi. Walikutana na muamuzi, mawaziri 6, wakiambia kwamba Yanga ni timu ya serikali, ifanye kila linalowezekana Simba wapotee. Hii ilikuwa ni nguvu kubwa sana, na sisi tumeyachukulia haya kwa uzito mkubwa kulingana na yaliyofanyika. Penati mbili utawezaje? Yaani wachezaji ukishamgonga mara tatu hamna kadi, ukishanyima penati unaondoa nje ya mchezo. Hapo ushafungwa. Kwa hiyo sisi tumekuja kama wazee tunasema hivi, haya hatuwezi kuyavumilia. Kama alivyosema mwenzangu, ndani ya siku 7 Hawa mawaziri wajitokeze na waombe radhi. Wana kazi nyingi sana kwa Watanzania. Isije ikawa baada ya kufanya kazi wa Tanzania basi wanakuja kwenye sehemu ambazo haiwahusu. Michezo wao wawe mashabiki. Sisi mbona tuna mawaziri wana michezo wengi. Tuna mwenyekiti, tuna waziri mkuu Bwana Majaliwa. Yeye ni Simba tena kapewa kadi yake na Bwana Dalali mwenyekiti. Tuna mtu mmoja waziri wa michezo. Yeye ni Simba, hakuna mtoto asiyemjua Bwana Duvalo. Wengi tu, spika ambaye ndo kakamata nchi. Kama makamu wa rais hayupo, kama rais hayupo, spika ndo president.
Yeah.
Lakini huwezi kumsikia kwamba anasema mimi bwana najisikia chango linaniuma, nyinyi muifunge mke wafunga hawa na wapeni shilingi kadhaa. Hebu watuachie sisi tukae kwa amani. Mimi na miaka 64, zamani Simba akija kumfunga Yanga, watu wa Yanga wanakuja kunipa pole, bwana machungwa haya na kadhalika. Sisi tukampiga Yanga, tunamfuata bwana mmoja wa Yanga ambaye kama mzee Matunda kama nani, mzee pole, tunapa hivi. Mpira ni fair play, sio vita. Huku tunakokwenda sasa tunataka kuharibu amani ya nchi. Hivi Simba tunaweza kufanya promo kubwa tu tukajaza uwanja. Promo ile tugeuze tuseme hivi, sisi serikali haitutaki. Inakuwaje waandishi? Serikali haitutaki, tuko watu karibu ni milioni 20. Tuinuke tuseme hivi, serikali haitutaki, wakati sio jambo la kweli. Tunamheshimu sana mama yetu, rais wetu, mwenzetu, kwa sababu tunamheshimu yeye, anatuheshimu. Yeye ni rais wa kwanza kutoa goli la mama. Lina mpaka linaitwa goli la mama. Ukipiga goli zako 5 una milioni zako kadhaa. Ukipiga goli zako 2 una milioni kadhaa. Haya ndio kitu kinachoitwa mpira. Lakini haya yana chanzo chake. Waandishi wa mawaziri mpaka wanafikia kukamata mpira, pana chanzo chake. Chanzo hichi ni Mheshimiwa Waziri wa Fedha. Wakati wa marehemu Magufuli, rais wetu, Mungu amrehemu, alimzuia bwana, wewe usicheze, usimiliki mpira. Lakini leo Mheshimiwa Mwigulu anaweza kuinunua timu. Timu ikaifunga timu yake. Maana wote tukubaliane, Mwigulu ni Yanga Afrika. Yupo kwenye bodi la wadhamini. EF kaifunga Yanga, kaja kuifunga Yanga tena mara pili. Nyinyi vijana wala hamshangai. Kwa nini timu inafungwa leo na leo ikanunuliwa? Nyinyi mshawahi kuona wapi ligi gani timu imefungwa leo na leo inanunuliwa na inaondolewa kwenye eneo lake ya kituo? Hiyo mshawahi kuona kweli? Kwa nini hamkemei hilo waandishi? Kwa hiyo tunaupeleka mpira sehemu mbaya. Mwigulu mwaka 2022 kwenda 23 amesajili timu yenye thamani ya bilioni 5 kwa mwaka, kuanzia school yani ku transfer mpaka kulipa mishahara. Lakini mwaka huu Mwigulu amesajili timu yenye thamani ya bilioni 14. Waziri wa fedha, au hizi tozo zetu, kila siku tozo, kila siku tozo, kila siku tozo, hizi zinafanya kule. Tunamuomba mama hili alitupie macho kwa bidii, na tunahitaji majibu ya kutosha na ya maana kabla hatujaanza kuchukua maamuzi, kwa sababu mpira unagharimu. Hebu angalia tajiri kama Mo, hebu angalia matajiri wengine, au angalia kote duniani mpira watu wanapokuwa pale, mtu anamaliza, yani likipigwa goli mtu anasahau tajiri wake, anaruka tu namna hii. Kwa hiyo hiyo ndio furaha yetu. Sasa mtu anataka kutuharibia furaha, tutaanza kumharibia yeye furaha. Waandishi, hii ni utangulizi tu. Tutawaiteni hapa tena baada ya siku 7 kwamba tunataka hao mawaziri watokeze wanaotaka kuharibu nchi. Sivyo tutapiga mbiu nchi nzima. Kila refari tutampelekea sanda kuanzia kesho, kuanzia tarehe baada ya siku 7 tunampelekea sanda nyumbani kwake kwamba hii sanda tunakuletea. Ukihujumu timu ya Simba kwa kupewa maagizo na watu, tunaanza na wewe. Na mwisho wote tukiamua namna gani tunafunga uwanja wa Taifa. Kwamba tutahamasishana kwamba tukionewa leo, Mukwala kapigwa kiatu, Mutale kapigwa kiatu, Ahua kapigwa kiatu, bila refari kuchukua hatua zozote, patakuwa vita, mpira uendi. Tutang'oa viti tena, na huko hatutaki kufikia. Tunaombeni sana, tunamuomba Mama Samia tena, tunamuomba sana kwa sababu kila mtu anamuomba yeye. Tunawaona viongozi wa vyama vya siasa wote wanamuomba yeye. Mama, tunaomba amani, karibisha siasa inafanywa kama kawaida. Kwa hiyo na hii kwenye siasa yetu ya mpira tunaamini kabisa mama yetu Samia Hassan Suluhu, rais wetu mpendwa, anayejua mpira, ambaye anaizipeleka timu mpaka bure. Yanga kashapelekwa bure bana nyingi tu. Wanamuomba mama, tunaomba nauli, tunaomba ndege, kawapa. Kwa hiyo lazima tumheshimu na tumlinde, wasitokee watu wengine wakatuharibia. Kwa haya machache, mimi napenda kuongea jambo moja ndugu zangu.
Tusaidieni, tufikishieni salamu hizi kwa mama yetu, rais wetu Samia Suluhu Hassan, ili aliangalie hili swala, awajibishe kama alivyomwajibisha goli la mkono. Make mama alivyoona Nape anasema tutawagonga tena goli la mkono, kesho kazi hana. Na hawa mawaziri asimwangalie mtu kama ndugu yake, kama anachapa kazi vizuri, kama nini, kama mwenyewe anavyosemaga mama. Nitakwambia kwanza nipishe ili tuendelee vizuri kwa Watanzania. Vijana wengi mmesoma, mna sifa kushika waziri. Asanteni sana, nashukuru. Ndugu zangu, karibuni.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Zuena Yusufu, kadi yangu namba 45. Mimi naitwa Zuena Yusufu, kadi yangu 045. Mimi nimekaa hapa, kitu kinachonishangaza ni kitu kimoja kikubwa sana. Zamani nilikuwa najiuliza, AFCON mwaka jana wamechaguliwa waamuzi 90 katika Afrika. Tanzania hamna hata mmoja. Nikashangaa kwa nini watu mbona wana kadi za FIFA. Sasa kwani hakuchaguliwa hata mmoja? Unaona, nilishangaa sana kitu hicho. Sasa hivi ndo nimepata jibu. Unaona, kumbe sisi hatufai, hata Afrika yote inatujua kama sisi Tanzania hatufai kuwa katika urefali wala katika ulainzimeni. Tunabebana tu wenyewe kwa wenyewe, lakini katika huko juu hatueleweki, hatuthaminiwi. Na ukiangalia kweli AFCON watu 90, marefali na waamuzi Mtanzania hayupo hata mmoja. Jibu sasa ndo linaonekana. Tusicheze mpira namna hiyo. Inakuwa hata maana ya dabi hatuijui maana yake nini dabi. Tunaiangusha dabi yetu. Sisi ndio tunajaza uwanja, wanachama wa Simba na Yanga na wapenzi, na sisi ndio tunaleta hela na tunaleta pesa na kila kitu. Sasa tukifanya hivi tutaendelea vipi? Watu wa Simba watakuwa hawaji mpirani kama mnavyotaka. Watakuja wachache, wawili watatu, ndio mtakuwa mmefanya nini? EF inaweza kujaza nini? Kujaza mamilioni ya pesa. Kama juzi tuliingia karibuni watu milioni 60. Unaona? Lakini sasa nchi hii tunaipeleka wapi? Tunachukua siasa tunaleta katika michezo. Hii ndio tabu. Unaona? Watu wamesoma, wameenda shule, lakini wanafanya mambo kama vile shule hawajaenda. Yanga nini? Mawaziri nini? Wote si wasomi tu kama watu wengine, wakitoka wao wanaweza kuingia watu wengine. Tunachotaka sisi mpira. Wasiweke ubinafsi. Mpira uwe chombo cha mtu yeyote, kwa sababu mtoto anapozaliwa sasa hivi ukimwambia Yanga ndio kila siku inachukua ubingwa wao, basi Simba tena inakuwa hawana wapenzi, kwa sababu wale sisi tuliozeeka tutakufa, watakuja vijana na watakuja watoto. Sasa mwishoni utakuta hatujazi uwanja tena kwamba nusu kwa nusu, itakuwa Simba nini theluthi moja, Yanga theluthi tatu. Sasa tutakuwa tumefanya nini? Tunaomba sasa TFF wa binafsi sana na sio watu wazuri, kwa sababu hawana msimamo, wanayumba. Unaona, hawakukaa kama TFF. Mbona wamepita pale viongozi wengi, marais wengi, wakina Leodegar Tenga wamepita pale na wamecheza mpira katika Yanga, mbona hawakuwa hivyo? Simba anashinda na Yanga anashinda, wache wacheze kusudi wapenzi tupate wengi na pesa tupate nyingi na kila kitu tupate wengi. Wache wacheze mpira, anayefungwa hata akikaa nyumbani anajua kweli jana nimefungwa. Simba na Yanga wanafungana kila siku. Tushawafunga goli 6 na wao washatufunga goli 5. Zamani Simba na Yanga walikuwa wanazikana. Sasa hivi wamekuja watu yani kutoka wapi sijui huko, hata hawaeleweki. Simba wanaifanya kama kitu gani na Yanga wanaifanya sijui kama kitu gani, mpaka wanachama wapenzi wamekuwa kama maadui sasa hivi. Hatutaki kuwa kama maadui jamani, tunataka tuwe kama ndugu, na upinzani ulete tija. Ukifungwa Yanga unakubali umefungwa, ukifungwa Simba unakubali umefungwa. Mnaenda kwa marefali kuwaonga ndio iwe nini? Hiyo inakuwa dhamiri ya mtu mmoja. Sikubali kama Watanzania au waandishi wa habari hapa, mpaka watoto wenu mnaozalia wanakuuliza Mimi na mjukuu wangu pale nyumbani, ukija tu mgeni anakuuliza shikamo, we Simba Yanga? Unaona? Akisema mimi Yanga, kama Yanga basi bibi unamuona huyu mtu mbaya, huyu Yanga. Sasa isifikie vile mpaka mtoto mdogo amuone Yanga mtu mbaya au amuone Simba mtu mbaya. Tuwajenge mpaka familia zetu. Asanteni.
Ndugu waandishi wa habari, nakusalimuni kwa jina la Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Tumekuteni waandishi, tuna mambo kadhaa ya kuweza kuongelea mustakabali wa mpira wetu wa Tanzania. Waandishi wa habari ni mashuhuda, mmefika uwanja wa Taifa, mmeona yale matokeo ambayo si matokeo sahihi. Tunamshukuru sana sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri wa Muungano Mama Samia Suluhu Hassan anavyojitoa hususan katika upande wa mpira. Ni rais wa kwanza nasema duniani ambaye anatoa fedha yake kuvisaidia vilabu, achilia mbali timu ya taifa, vilabu. Ukishinda unachukua milioni 5, ukipata goli 10 unachukua milioni 50. Kaziweka hizo, na sio kwamba kesho hapo hapo unashinda unachukua hela yako. Ameongeza chachu ya kupanda mpira wetu thamani katika nchi ya Tanzania. Lakini Mama Samia kuna watu wachache watakumharibia, wanamtoa, anataka kumtoa kwenye njia ile thamani yake kwa Watanzania. Wapo mawaziri ambao wamevaa kimvuli cha waziri, lakini fikra, akili, macho yako Yanga. Hii ni hatari, wanamharibia mama yetu. Mama yetu ni mpendwa wa watu, mama yetu anapendwa na watu kwa kazi kubwa anaifanya. Sasa hawa watu wachache wanataka kumharibia. Ndugu Kayoko, mechi ya juzi amezivunja sheria 17, akachukua sheria zake akaziweka mfukoni. Refari unaponyosha mkono kuashiria faulu imefanyika, maana yake ule mpira huwezi ukaupiga moja kwa moja, lazima uguswe na mchezaji mwingine halafu unapiga. Lakini waandishi wa habari mashuhuda, ule mpira ukuguswa na mtu yoyote akaupiga moja kwa moja. Refari kama mtu ambaye amepewa dhamana ndani ya uwanja hakuchukua action yoyote. Ule mpira umetoka ukarudi, watu wakafunga goli, refari anaita kati. Hiyo ni hatari, unahatarisha amani za watu katika nchi ya Tanzania ambaye wapenda mipira, wapenda michezo wako pande mbili, wako Simba, wako Yanga. Katika milioni 60 katika nchi ya Tanzania, toa milioni 25 anapenda Simba, milioni 25 anapenda Yanga, milioni 10 hawana timu. Hii milioni 25 wanapokuwa wameingia barabarani ni hatari katika dunia, katika nchi. Wanataka kuhatarisha amani. Hakuna mtu anayekataa kufungwa. Tumefungwa goli 5 bado tumeridhika. Tumefungwa goli 2 tumeridhika. Kinatuma kwamba hizi goli mbili, goli moja tuwafungwa sio goli, tumeonewa. Na kwa nini penalti zetu tunyimwe? Na wakati zile penalti wafanyiwa foul wachezaji wa Simba, refa yuko hapo hapo anaona. Hakuchukua action yoyote kwa kufuata maelekezo. Sasa hii inahatarisha amani. Tunamuomba Mama Samia, mpenda michezo, Mwanaharakati ambaye anayewapenda wananchi wake, tunaomba awaambie mawaziri wake wajirekebishe. Ndugu Mwigulu Nchemba, yeye ni waziri wa fedha. Fedha zetu za Watanzania yeye ndo anamiliki. Haiwezekaniki Mwigulu Nchemba unafanya kazi za serikali halafu huku unakuwa mdhamini wa klabu. Haikatazwi kuwa na klabu yako moja, unadhamini vilabu vinane. Hivi ndugu zangu waandishi wa habari, nikuulizeni, mimi wewe nikudhamini, nakupa nguo, nakupa shati, nakupa viatu, nakupa suruali, nakupa pesa, utanipinga nitakaotaka kulifanya? Kwa sababu ukinipinga nitakunyima. Na ndivyo alivyofanya GSM. GSM hakuja kuongoza mpira, GSM kaja kuharibu mpira katika nchi ya Tanzania. Alafu TAKUKURU inakaa inaangalia, hawataki kuchukua action yoyote. TFF wanasigina katiba yao wenyewe. TFF wanasigina kanuni zao wenyewe. Lakini Mheshimiwa Karia hakuchaguliwa na wanachama wa Yanga tu. Tulikesha siku kucha kumchagua Karia. Tunafanya kampeni kumtangaza Karia. Watu wa Simba na wa Yanga. Leo hii haya yanatendeka Karia kakatu wakati ndio rais. Unapokuwa rais wewe, maana yake una dhamana kubwa. Amekaa anaangalia haki haitendeki katika nchi, katika masuala ya mpira, yeye anaangalia. Leo wanachama Simba wachukie, wanachama wachukie, wapenzi wachukie, wakereketo wachukie, kutakuwa na amani katika nchi? Hutaka kufanyika maandamano, tumaziwa sisi kama wazee. Hatuhitaji tufanye maandamano, vyombo vipo, serikali ipo. Kwanza tupeleke kilio chetu kwa upande wa serikali, tukishindwa basi tutaachia. Kwa hiyo tunamuomba Mama Samia, tunamuomba sana mzazi wetu. Yeye ni mlezi wa watoto, yeye ni baba, yeye ni mama. Aliangalie hili. Na hawa mawaziri kama hawakujisalimisha, tutawataja mmoja baada ya mmoja, tunawajua. Tunaomba Mheshimiwa Jemedari Mama Samia Suluhu Hassan, hili liangalie, usilifumbie macho. Linaweza likaja likahatarisha amani ya nchi. Mtu yoyote ambaye akifungwa katika misingi ya uhalali hawezi kulalamika. Mpira una mambo matatu, kuna kufungwa, kuna kushinda na kuna kudraw. Mtu alalamiki, lakini unapomuonea nafsi inauma. Na mwanadamu nafsi inapoumwa unaweza kuchukua maamuzi yoyote. Hatuhitaji tufike huko. Kilio chetu tunakipeleka kwa Mama Samia. Kilio chetu tunakipeleka kwa waziri mwenye dhamana ya michezo. Hili aliangalie Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unapotoa kauli yako kinywani, maana yake imetoa serikali. Amekwenda katika sherehe za Yanga, anawathibitishia Yanga kwamba nyinyi ni mabingwa, hakuna timu yoyote kuchukua ubingwa. Kama makamu wa rais unaongea hivyo, hiyo ni kauli ya serikali. Sisi twende wapi? Ina maana Simba ya watu wa Burundi, Simba ya watu wa Malawi, sisi wote ni Watanzania. Kwa hiyo tunamuomba mama, tunamuomba sana mzazi wetu, tunamuomba sana kwa heshima na taadhima kwamba hili akae awaite mawaziri wake waliangalie kwa macho mapana. Baada ya kusema hayo, na wenzangu.
Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndugu Waandishi wa habari, sisi ni wazee wa Simba, tumeona tuna jambo letu na watu wepesi wa kutupelekea ujumbe huu ni nyinyi waandishi wa habari. Tunataka mumpelekee mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan aweze kusikia kilio chetu kama tunamsaidia katika hali yake ya kupambana kuiweka sawa Tanzania yetu, kwa maana anajitahidi sana. Sasa kama tunamwacha tu hivi hivi watu wanamharibia, inakuwa sio vizuri. Mama Samia amediriki kutoa ndege kupeleka wachezaji waende wakawakilishe. Mama Samia amediriki kutoa hela zake mifukoni kuwapa vilabu vinavyoshinda. Hii yote ni mipango ya kutuonesha kwamba anatupenda na sisi tumpende. Lakini kumbe kuna wenzetu wengine wao wanavyofanya vile wanamuona kama anajipendekeza. Kwa hiyo wao wanaingilia kati na kuharibu. Lakini ninavyomjua mimi Mama Samia, hawa watu wamejikanyaga. Kwa sababu waangalie mfano mzuri ule mkuta Nnauye, ule mkuta Makamba, na wao utawakuta, hawezi kuwaacha kwa sababu wanataka kumharibia. Na jambo hili la kuharibiwa yeye kwa ajili ya mtu mwingine hakubaliani nalo hata kama ukiwa nani. Sasa Mama Samia, hili sisi tunakuachia wewe, utakavyoamua tutakuunga mkono. Sasa kama utaunga mkono mambo hayo yaende hivyo hivyo hivyo, haya mama. Kama utasema kwamba hapana, hawa wanataka kuharibia, ni wapige stop, wapige stop, uhuru wako. La zaidi sina, tumewatuma hawa vijana waje wakueleze, wakupe taarifa hizi kwamba sisi ndio tulichokiona. Na baada ya hapo wenzangu walitangulia wameshasema hapa, wanajua kwamba waliyefanya haya mambo wanajulikana na majina yao yapo. Ukiyataka tutakupa. Ukiona kwamba nitafanya mwenyewe uchunguzi wangu kwa kuwa mimi ndio rais wao, basi fanya hivyo. Mawaziri wako sita, wanagawana huku na huku ili kukuharibia mama. Wanamtisha mwamuzi ili awape ushindi Yanga, ili wao sijui, yani nashindwa kuwaelewa yani. Yani wafanye hivi ili halafu iwe nini? Haya, kama hivyo mlishasema kwamba Yanga atakuwa atamfunga Simba mara 10, bado ngapi hizi 4, bado mara 6. Wao wanatufunga tu, halafu itakuwaje? Ndio kishafika kiama. Bado nchi nini, michezo inaendelea, tutajua uko mbele na kama mtakuwaga nyinyi tu. Lakini mbaya zaidi ni hii ya kumharibia mtu. Mama anajitahidi, nyie mnambomolea. Hawa watu sita hawa, kwanza tunataka utuoneshe mfano. Kama tuko pamoja, tutaona kwa ajili ya hawa. Asante sana.
This is Mbughi TV.
Habari, kazi na sala.